Anasema Mtume katika hadithi hii, yule mwenye kufanya wema kwa familia yake na yeye akafanyiwa wema, basi huyo haitwi kwamba anaunga kizazi au anaunga undugu. Yani wewe ndugu yako yuaje wa kutembelea na wewe wamtembelea, wamwalika na yeye wakualika, yule kufanyia wema na wewe wamfanyia wema, huyo haitwi kwamba ni muwasil, huyo anaitwa mukafi. Manake yafanyaje? Kile anachofanyiwa na yeye wafanya. Ukitaka kujua mtu yaunga kizazi au yaunga undugu, hebu siku moja amepata utesi na ndugu yake, je, atakwenda? Hapo ndo utajua kwamba huyu kweli yaunga undugu ama haungi undugu. Ikiwa hujapata misukosuko katika familia, hujakosana na ndugu yako wala familia yako wala nini, ukajiona na wewe unafanya kile kinachotakiwa, maanake wampa chakula kwa uwezo uliojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamzuru mara kwa mara, waenda kufanya ile na kuambia na yeye yuaja kwako, basi ile haitwi muwasala wala haitwi yule mtu ni wasil. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal wasilu, hakika yule mwenye kufanya wisal, kuunga undugu, ni yule ambaye kwamba pindi anapokatwa yeye huunga. Yani watu wamekufanyia vitimbi au ndugu yako imetokea ugomvi kama huyu bwana tulomuelezea kisa chake, wewe ukaamua amenidhulumu pesa zangu, amenidhulumu ardhi yangu, amenidhulumu kiwanja changu, amenidhulumu hiki na kile, basi na mimi kwa heri maasalama. Na ndio pale utakuta watu ambizana, usiniswalie wala mimi sikuswalie. Shekhe, wajuaje wewe ukifa utakuwa katika hali gani mpaka useme mimi usiniswalie au usinizike? Wajuaje wewe utakuja kufa katika maukifu au katika mambo au katika tukio ambalo kwamba hakuna wa kukuzika isipokuwa huyo ambaye kwamba uligombana naye? Nani atakushika alafu? Nani atakayekuzika? Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu husnul khatima. Wewe usema tu mimi nikifa bana tusijuane wala usije kunizika,